Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda. Tumfuate. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kwa majina naitwa Ferdinand Mnyota, ndio diwani wa kata hii ya Nsalala. Kabla sijasema lolote, naomba nimkaribishe diwani mwenzangu anayetoka kata Utengule Usongwe atoe pole ili niendelee na mengineyo. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Yona Jafet Ntunjilwa, diwani wa kata ya Utengule Usongwe, pacha na kata ya Nsalala. Nichukue nafasi hii kuwapeni pole sana familia ya Mwaselela kwa msiba mkubwa uliotupata, lakini niseme tu kwamba tuko pamoja katika majonzi haya kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu. Ndugu zangu, niwapeni pole wote waombolezaji mlioshiriki katika msiba huu kwa ajili ya kumfariji au kuwafariji wafiwa, lakini mahali pengine ni mahali sahihi kwa ajili ya kutoa matangazo ya serikali. Bila kusahau ni kushukuru baba mchungaji kwa ajili ya neno. Kama alivyosema MC, neno limeshuka mahali sahihi, na sisi wapokeaji, yawezekana mapokeo yako tofauti, mapokeo yawezekana yakawa yale ya mazoea, lakini wachungaji, endeleeni kutuombea, endeleeni kutuhubiria, sisi tunayapokea.
Awali ya yote, naomba nitoe pole nyingi sana kwa familia ya Mwaselela kwa kupotelewa na dada yetu mpendwa, lakini Mungu amempenda zaidi. Poleni sana, Mungu awafunge mkanda. Poleni sana. Najua dada anauma, ni pengo kubwa na wengine yalitupata, lakini mfariji wa yote ni Mungu. Nitoe shukrani za pekee kwa baba mchungaji. Neno alilotupa leo limetuchoma, limetugusa na linatukumbusha sisi sote tujiandae, tuwe tayari wakati wowote, tuwe mikononi mwa Mungu. Asante sana baba mchungaji.
Ndugu zangu, familia ya Mwaselela, nipende kutoa pole kwa msiba mkubwa ambao leo umetukusanya sisi hapa. Kama waliotutangulia kusema kwamba tusingekuja, lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu, leo tumefika hapa kwa wingi. Tunapokusanyika basi kila wa kusema ndio sehemu ya mkutano mkubwa. Wa kuhubiri atahubiri, na wa kusema mwenyekiti atasema, waheshimiwa madiwani kuhamasisha maendeleo wamehamasisha. Baada ya kusema haya, nisiseme mengi kutokana na jiografia ya muda. Niseme kama mpo watu wa mkoa, karibuni sana, tuungane pamoja na wananchi kwa pamoja, karibuni sana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Basi kwa lambilambi nimuombe nipokee ndugu yangu, karibu, ili nikukabidhi lambilambi kwa niaba ya wilaya. Karibu sana.
Mwenyekiti wa chama wilaya, hotuba yako imekuwa nzuri, lakini imekuwa tamu sana pale ulipoonyesha bahasha ya kaki. Huko ndo.
Sifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ufuatao ni wasifu wa mpendwa wetu marehemu Veronica William Mwaselela. Marehemu Veronica William Mwaselela alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1966 katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Marehemu alikuwa ni mtoto wa pili katika ya familia ya watoto 6 wa mzee William Mwaselela. Marehemu alibahatika kujiunga na elimu ya msingi katika shule ya msingi Ilomba na alihitimu masomo ya elimu ya msingi mwaka 1981. Baadaye marehemu alijiunga na elimu ya sekondari na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1985. Katika maisha yake yote hapa duniani, marehemu alijiajiri kama mjasiriamali huku akijishughulisha na biashara mbalimbali mkoani Mbeya, Morogoro, ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Marehemu alibahatika kuwa na mtoto mmoja wa kike na wajukuu wawili. Maisha ya kiroho, marehemu alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Moravian.
Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwezi wa 10 mwaka 2022 kwa kusumbuliwa na uvimbe shingoni. Marehemu alianza kupata matibabu katika hospitali ya jeshi mkoani Morogoro pamoja na dispensary mbalimbali mkoani Morogoro. Baadaye hali ya marehemu ilipobadilika, marehemu alisafirishwa kwenda hospitali ya Ikonda iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo alilazwa hospitalini hapo kwa zaidi ya wiki mbili. Madaktari wa hospitali ya Ikonda walishauri marehemu akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. Katika tukiwa tunajiandaa kumsafirisha marehemu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation, marehemu, ninarudia. Madaktari wa hospitali ya Ikonda walishauri marehemu akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa iliyopo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, marehemu alifikwa na umauti usiku wa kuamkia tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tukiwa katika taratibu za kumsafirisha kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya upasuaji. Familia inatoa shukrani kwa madaktari, wauguzi wa hospitali ya jeshi mkoa wa Morogoro, dispensary mbalimbali mkoani Morogoro, hospitali ya Ikonda iliyopo Makete Njombe, hospitali yetu ya wilaya ya Ifisi hapa Mbeya, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote walioshiriki katika kumuuguza mpendwa wetu marehemu Veronica William Mwaselela. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Kwanza nikushukuru MC kwa namna ambavyo umeweza kutupa faraja. Amen. La pili ni kushukuru mchungaji kwa neno lako. Sisi wanafamilia kutufariji kipindi hiki. Ni ngumu kucheka wakati wa msiba, lakini watulazimisha tucheke. Nishukuru viongozi wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya na viongozi wa vyama vingine ambao wamekuja kutia moyo kipindi hiki. Lakini kipekee nishukuru viongozi wa serikali waliowakilishwa na mbunge ambaye hayupo, lakini salamu zake tumesikia hapa. Lakini shukuru kanisa tena kwa namna ambavyo mmeweza kumwombea ndugu yetu, hata kama sisi hatujui huko, lakini tunaamini Mungu atampokea salama. Tuwashukuru madaktari kwa namna ambavyo wamepigania, lakini madaktari kazi yao wao ni kutoa huduma, anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo sisi tumepokea sauti ya Mungu kama alivyotuagiza. Tushukuru sana majirani kwa sababu msiba tusingeweza peke yetu. Kwa majirani tunawashukuru sana. Tunashukuru sana chama cha walimu. Chama cha walimu kwa sababu kaka yetu yuko huko na sisi wadogo zake tunajifunza, wapo wengine huko wanajifunza kwamba wakiwa kazini wawe na ushirikiano na wenzao. Kwa hiyo mmetupa somo, tutaendelea kujifunza tukiwa kwenye matukio kama haya. Lakini tunashukuru sana umoja wa washirikiaji MC kwa namna ambavyo mmeweza kuhendo msiba huu. Tunawashukuru sana, mmefanya kwa niaba ya familia yetu. Sisi tusingeweza kuwepo, tumejigawa, wengine huko Uyole, wengine tuko hapa. Lakini nitume salamu za shukurani vile vile kwa wengine ambao sijawataja, viongozi mbalimbali, lakini na nyinyi ambao sio viongozi, ni muhimu sana, na wale waliotuandalia nyumba ya milele, na wao salamu ziwafikie za shukurani kwa niaba ya familia, kwa sababu huwezi ukafiwa na ukachimba mwenyewe. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa niaba ya familia ya Mwaselela. Shukrani zingine nimshukuru sana Spika. Jana wakati natua airport aliniita akanipa salamu za pole, akasema nikuletee. Kwa kama ni kitita utanidaka mimi. Kwa hiyo Dr. Tulia Ackson tumpigie makofi kwa sababu wiki ile tuliyopita tulifiwa na mama yetu mkubwa, tuliongozana naye na aliweza, tulikuwa wote mwanzo mpaka mwisho. Wiki hii ameitwa kwenye majukumu usiku jana, na mimi tumepishana, mimi natoka natoa, yeye anaondoka. Kwa amesema tungeongozana, mpokee salamu zake.
Na muone kwamba uwepo wake ulikuwepo. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru kwa niaba ya familia kututia moyo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Lakini katikati sasa.